Ni swala gumu sana kuzungumzia, lakini lazima tulizungumzia ili tuweze kulizuia. Kipaumbele cha Canada ni kuongeza uhamasishaji dhidi ya ukatili wa kijinsia wa aina zote na kwamba huu ndio wakati wa kumaliza janga hili la ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto.
Watoto wapo? Haki za watoto oye! Haki za watoto juu! Sawa sawa. Anye ishirika adino diza nyamazisha ng'ani zizideza kunyamala mwanagoya kubakwa agwe unyamae du, ukuonewa agwe unyamae du. Kwa hiyo ishirika adino diza uvunja ulya ukimya wetu ona chali nyamala kunji chikuonelewa, muwe huru.
Nimejifunza ubakaji wa watoto wanafunzi. Inabidi wanafunzi wasipokee hela za watu wazima.
Kwenye matamasha kama haya ndiyo sehemu pekee ambapo jamii inaweza ikapata ujumbe na mafundisho ambayo yanawasaidia wao wenyewe.
Waliofanikiwa kufika kwenye malango ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria, nimejitahidi kuwashauri waliokuwa wanaongelea matatizo ambayo yanawakumba kama ubakaji wa wanafunzi. Wamekiri kwamba ubakaji wa wanafunzi upo na unaendelea, na kinachosababisha uendelee kuwepo ni kwamba wazazi wanashirikiana na wahalifu hao ambao wamefanya ubakaji, wanawapoza kwa kiasi kidogo. Na hiyo haiishii hapo, wazazi wanaenda kuelewana na waratibu wa elimu kata ili wapoze hilo jambo lisiweze kuendelea.